Haleluya. Maana inasema it will return to the house from which it came. And when it comes, it finds the house swept and put in order. Then it go and brings seven other spirits more evil than itself, and they enter and dwell there. And the last state of the person, it worsens than the first. Hakuna kitu baya kama kuokoka halafu backslide. Haswa kanisa kama hii unapewa nafasi ya kuingiwa na roho, unaanza kufanya kazi yangu kwa ile ofisi, ile ofisi, ile ofisi, unamwadhibu shetani. Wewe wakati atakushika hivi, leo nipa hivi. Ukijaribu hapa ati mambo ni magumu, sijui kunaenda aje, ujirudishe kule. Maana inasema ile roho ikikuta ni kusafi na kumeoshwa. Yaani umekaa kama venye hiyo roho inatakaga. Na umerudi ile state ya bao roho ba. Unajua wakati uko mchafu hivyo, wakati mtu anakunywa pombe, sigara, ukahaba, hiyo ndio chakula ya shetani. Na shetani anaona huyo mtu akiwa msafi na akiwa mwema sana. Sasa maroho inazidi kuwa kwa ile mtu kila wakati na daki. Na maana inasema ikikuta ile roho ilifukuzwa ni kuzuri, kuna kalika tena. Mario inasema inaendaga ingine mosamba, sote zinafika 8. Maisha ya ule mtu inaharibika kuliko mbele. Bwana asifiwe. Inaharibika kuliko mbeleni. So deliverance ya mtu wa Mungu inaanzaga wakati amejielewa, wakati amejijua. Haleluya. Na wakati umeamua ni kwa Jehova mwenye amekuokoa utadumu liwe liwa. Hii kile unataka tukifanya hapa na mtu hajakata kauli yako kwa Mungu ni kutuchokeza bure. Aya bure kutunogia tu tondu riri. Na deliverance haswa sio watu hawajaokoka. Mtu hajaokoka hata uishi kumwombea kuwa pastor, bado atadumu kukuja kwako sababu ile nyumba si pepo bado ziko. Na hajaokoka, damu ya Yesu haijamuoza. So atafanywa deliverance pepo siondoke, akifika kwa geti zinajua kauli we. Huu ni wetu bado. Kubali kukiri Yesu ni Bwana, hiyo ndio ya muhimu. Yesu kuna maandiko inasema watu wakubalishe waokoke, waekelewe mikono, wafanye mambo yote lakini wasikubalishe watu. Wasikubalishe watubu matikalire, wasikubalishe watubu. Hapo wakitubu, hapo ndipo deliverance wasia mara moja. Are you getting this? Mimi kuna wakati pastor nilikuwa na shida na unajua. Na nilikuwa nimerogwa na bishop fulani. Alikuwa ameniambia ibada baya akaniroga na mafuta. Yes, nilifinyika kabisa. Nilifinyika mpaka nilikuwa naishi na panya kwa nyumba. Ukisikia nikisema kanisa fulani usishiriki, wachana nayo dada. Ukisikia nikisema mimi kanisa fulani usishiriki, usikubali. Mimi najielewaga sana, mimi najijua. Na mimi siwezi amuka tu nikwambie usiende kanisa fulani nikiwa na hapana. Mimi nikwambia kanisa fulani usishiriki, wacha. Mimi najua utaendea kifo pale. Mimi niliepuka kifo siku moja. After kukaa na mchungaji, unajua mimi kwa muda mchache nadhani kama sikuenda wiki nyingi kabla kufanya mzee wa kanisa nilipookoka. Niliitwa na nilikuwa kijana, nikafanywa mzee wa kanisa. Wewe mchungaji, tulikuwa tunaenda mahali, nakumbuka siku moja tukienda mahali nikasema ni tukunywe soda na nikailipa. Akaniambia, Njoroge, Mungu akubariki sana. Kulingana na urefu wako utakuwa pastor wa ajabu siku moja. Hata kuna mapasta alikuwa ananiambia tukua na wao kuko walikuwa wananiambia, mapasta wengine walikuwa wananiambia ati mchungaji anasema wewe utaenda mbali sana. Na ngoja nikwambie, nikabarikiwa sana na Mungu na nikainuliwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuniachilia niweke ministry yangu ndipo shida iliingilia. Hakukubali kuniachilia na amani. Alinirogaga na mafuta na niwekelea kiwango sikufa. Mimi nimeitwa bishop. Mungu alipokuja wangu akanifanya deliverance, akaniosha tena, nikarudi chini kwa ureverend wangu. Nataka kusema namna gani? Huyu bibi yangu nilikuwa naambiwa na Mungu, enda uinue ibada. Ninaenda kuinua. Enda uinue ibada. Ninaenda kuinua. Enda na yote ninapoenda kuinua, ninarudi, maisha inakuja ikirudi. Nakumbuka workshop yangu ilikuwa imeisha ya welding, ilikuwa imemalizwa na hiyo mafuta. Na kila kitu ikasambaratishwa. Kuna ibada Mungu aliniambia nijiinulie na nikajiinulia ibada hiyo. Siku ya tatu mpaka nyundo ililetwa. Nyundo. Hurubaro. Faisi ya kukatia chuma hii bench vice ililetwa kwenye ilikuwa, yani Mungu alihakikisha ya kwamba with one week workshop imeanzia tena na imezidi kuendelea mpaka watu wakashindwa kwani Mungu ni aina gani.
Nasema namna gani mtu wa Mungu? Roho mbaya inapoondoka, alafu ikute wewe ni mchafu tena, utaidi kuchokeza wachunga because hata nikuambia namna gani nifanye, na sitachoka mimi kufanya hivyo ninafanya, sababu niko na kipawa. I have a gift. I have a gift. Na nilipewa bure, lazima niipeane. So it's upon you kujua ya kwamba mimi nitafanya kazi yangu, lakini siku moja ukikosa kurespond kwa deliverance haraka utachokezwa na kani. Mungu naye anasema nimeachilia kichuki. Huyu si ati nikaanza namchokeza. Huyu ni zerorana ama ni mtu unaweza respond kwa deliverance. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uliza hiyo neighbor roho yake imekuwa namna gani mpaka hapo tumefika. Muulize hiyo swali. Roho, muulize hiyo neighbor roho yake imekuwa namna gani? Umeacha kuhiũkĩrwo wewe ama kukasirika? Eh? Najua kama unakasirika, unaongea vibaya kwa nyumba, unaitana majina hapa na pale, kushinura mudhuri, bado wewe unaambia mchungaji kazi ipo. Na wakati unafanya deliverance, na wakati unazidi kufanyiwa deliverance mara nyingi nyingi, baraka za duniani hazitakupenda. Hazitakupenda. Mungu mpaka wakati utakuwa msafi ndio akubariki. Ukae Prado, ukae Saba, ukae plot. Unajua kuna mtu anaishi kwa plot ya wenyewe na anasemaga ni yake. Yeah? Aya, kuna mtu ambaye ako kwa plot ya wenyewe lakini anasemaga ako kwake. Is that person delivered well? Yeah? Mimi nimeishi na pastor. Nimeishi na pastor. Bibi yangu hiyo mambo anajua. Nimeikuwa na pastor. Ako na kwake, ako na mahali anaenda kuishi. Na aliishi kuonyesha watu ni kwake na kuongea ni kama ako kwake. Na kuongea mambo ya gari. Na aliongea mambo ya gari muda mrefu. Na hakuna wakati mimi mwenyewe nilimuona akiendesha gari. Na anaongea kama ako na gari kabisa. Sijui walikuwa nayo Nyeri, hoya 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 hoya. Kaba niĩ ngiraga. Tena ũcio ũngĩ rĩmwe kiraga, tena ũcio ũngĩ rĩmwe kiraga. Mwaithia mwĩre. Tulienda mazizi mahali. Paza mwingine. Paza mwingine na uwanja ni kubwa. Uwanja ni kubwa, ile maoko maoko tunakuongea mambo haiko. Na hakuna kitu baya kama pasa kuwekwa kora bila kuwa well delivered. Hapa ndio sababu sikimbiagi mambo. Na hapa siwezi hapa. Mtoto Emmanuel kiweni kumwagilia mafuta. Ngoja watumike venye wako. Si wanatumika? Let them serve that way. Baada ya kuwekelea, hakuna haja ya kuwekelea pasta mafuta kama humjui vizuri. Otherwise hiyo pepo iko ndani yake ikunywa hiyo mafuta, ndio unajuanga hujui. Si umemwekelea pesa, si umeweka pepo fertilizer. Nani? Sawa ni umewekelea fertilizer, sio wewe mwenyewe tu kumwagilia hiyo pepo mafuta ndio utajua hujui. Jua hii Emmanuel hatunaga haraka na mambo. Haleluya. Pasta tukaenda naye mahali. Kwa mazizi. Uwanja iko kubwa na iko empty. Akipa ushuhuda, atoa ushuhuda akasema sijui naishiki mujibu gani mkubwa. Ni maongo tu. Haya, alafu akasema hata gari nimeacha Equity pale. Nimeipaki, nilikuwa nadhani uwanja ni mdogo. Ile gari nimeishi kuambiwa iko yaje ikuwa. Mpaka inabidi aongee mambo kama kuna gari mahali. Aragia matani uture muoyo. Mimi kama sina gari sina. Hiyo kitu huna huna. Unajua utajiwekea mambo yenyewe magari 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 magari. Watu wadhani ni yako, aanze kushukuru Mungu kona ga. No nĩ sabi ona iro ikiwanegere guthuke handu. Guthuka rimwe magũrũ na nduthi ciaku. Kana hiyo upenina inaitwa uhana. Kana uhana, kana uhana. Goja uhana huo kukosa Samueli kuonekane huna Samueli. Goja upitie kinyorori hiyo kuaibika, hiyo kuchekelewa, pitia. Hana alipitia sio mtu. Tabia ni hata ni binadamu na alikuwa na Penina pale. Na kupitia ile yule Penina alikuwa anajua ni kweli kuna kitu sina. Sasa neighbor jua hivyo. Muulize hiyo neighbor nini ako wewe nini ako nacho ambacho sio chake na anasemaga ni chake, muulize. Muulize hiyo swali nini uko nacho ama kwenu nini?
Kwa ni thaburia ira mutumia ungi, ambiaga watoto hii sufuria ni ya mama fura. Siku moja itarejea. Asikutabuko na sufuria hapo atirureja. Talk the truth. Mambo itakuwa mazuri. Mtu yote anapookoka sasa. Haleluya. Na akaya akiwa msafi na anajiosha na kifagio ya roho. Ya roho anajiosha. Anajiosha. Haleluya. Sasa hata anapokuja kwa mchungaji, deliverance. Deliverance sasa tunaingia kwa deliverance. Uelewe mambo ya deliverance nini? Deliverance ni huku umeokoka, unapewa mchungaji spiritual father, anaenda akilani maisha yako kupitia neno. Mchungaji amepewa nafasi njema ya kuhakikisha wewe umefika mbinguni namba 1. Namba 2, katika hii dunia umefanikiwa. Hapa mnaelewa? Uende mbinguni akuhakikisha kwamba unaenda mbinguni ukinapookoka. Namba 2, hakikisha kwamba your life is good. Maisha hapa duniani iko sawa. Namba 3, protection. Ndio sababu nasemaga ukufi haraka kwa hii kanisa. Tena niba ukufi haraka. Sikusamia wewe mwambie wewe ukufi haraka. Hiyo maneno natajaga ni for protection. Haleluya. Uishi dunia muda mrefu. Uone watoto watoto wako. Shida ni ukose shida ni mimi niseme ile maneno, wewe udumu muda mrefu, ukose kurespond kwa mambo ingine, uishi muda mrefu ukiwa maskini. Makaro ucio ni wĩra ũrĩkũ tũgĩkorwo tũkĩruta? Najua kuna mtu aliishi pale kwa kizima. Alikuwa hata Yesu alipokuja alikuwa anamwambia Yesu, Yesu anaulizwa ukwenda atia, unatakaje? Mimi nataka ujue hivi Yesu. Unaona watu wetu akina Niko, akina Uga, akina Hueva wote wamekuwa wakija hapa wananiacha hapa. Anaulizwa tena utataka nini? Haya, tena anasema mambo ya watu. Unataka nini? Yesu wewe ndiye alimwambia wewe hutwa kinyania leo. Aliishi pale 38 mahali tumefikishana. Akifalia kadha. Imagine hiyo miaka uko nayo, ulize hiyo ni bako na miaka ngapi? Haya, ongeza 38 juu. Haya, sio mtu alikuwa anapitwa hapo. Wengi watu walikuwa wanakuja, wanaingia, anamwacha, yeye anangojea kurushwa. Yeye anangojea sijui nini, yeye anangojea sijui nini. Aliishi hapo for 38 years. Hii mambo napeana Pastor Beatrice, utaiona Emmanuel siku moja. Mtu tukiwa naye 38 years kanisani na bado anakuja huduma sababu ya problem ile tu. Ile tu. Ile tu. Hata kama hatoroki, unajua kama ni wa Emmanuel, roho yako na ilifika West toroka. Ilo sio kitura kwa Ngai. Namsalimie mwambie ishi kwa Jehova. Haleluya. Lazima uelewe unaweza ishi 38 years miaka ukicheza hapo tupo, ukicheza na mambo ya deliverance. Bwana asifiwe. Now deliverance inaanziaga wakati umeokoka, umepewa pastor, unapoanza kumsikia, kusoma neno, haleluya, kuvuka kula na kunywa, unasikia neno linasema usifanyage hivi, usifanyage hivi, usifanyage hivi, unazidi kuacha hiyo mambo. Haleluya. Kuna deliverance nyingine mnaona hapa tukiombea watu wanaanguka. Haleluya. Hiyo ni ile maroho ambao huwa inahitaji wazee wa kanisa. Maroho ya level yako mimi siwezi. Tena sio kinyito huo. Msalimie mwambie jua hivyo. Unaona maroho ya level yako? Mimi siwezi. Ya level yako ni kusema wanyambura no ngĩũka gũkũhatĩra nyũmba. We to nĩ njugaga gwaku rĩ, ndĩndagwĩtia rangi. Nĩkĩ? Na no ngĩthambie nyũmba. Kuna mambo ya ndani sana ya mtu mwenye. Kuna mambo ya ndani waboi. Kuna mambo yako ya ndani waboi yeni. Hapo ita ukita ya kunwarire. Ulipoamuka uliachiza mablanketi hapo kwa umeirushanisha ama iko. Yeah? Wale wazazi tuna understanding ni wale wako na mtoto tudogo. Mtoto tudogo sana. Hao ndio unaweza understand kwa mambo mengine. Lakini the moment una mtoto anakusumbua, wewe unafaa kuamka mapema na kuwa safi zaidi. Na ndio wale watoto wale wa mama wazazi wako na watoto wadogo, hata kwa madhabahu huonagi sana, huwaonagi hawakitumika sana we. Huwa kuna katoto kadogo, lazima ukubalishe katoto kafike mahali kakasubui mama ya. Kuna wazazi wakisumbuliwa na watoto wadogo wanaanzaga mpaka matusi. Na sio kupenda kwao, ni katoto kanafanya haraka kasirike ahiukirwo nini. Na hiyo mtu huwezi mwekea kwa madhabahu mara nyingi.
Utakubalisha katoto kanenepe tondu ona wamwona kanene akorwo ahiũkĩirwo ona no akorwo nĩ arumanire na ndaranyita nĩ arumanire. Katoto kadogo. Mtoto kadogo anaweza kuwa kakisirani fulani, kakuwa kadogo, kafanye mama yake akuwe na hali ya kukasiri. Ndio sababu unaona wale mama wako na watoto wadogo hatuwatakangi sana hapa. Watoto wadogo hapana. Mtu ana shida na katoto nyumbani. Huyo mtu lazima tuwe na hekima, tusimwekele mashida yenye hezani nayo. Na ndio sababu nao mama wenye unakuja kutumika kwa madhabahu tunawaambia kwa wazae hara. Ukizaa jua wewe ni pastor, wewe ni aina ya kusimama kwa madhabahu na hubiri mambo kama hayo, kuzaa ni haraka haraka, akadwanyita. Praise and worship. Ni kumaliza kuzaa haraka. Tutoto tunakuja kama venye mami unasema mishale mishale ikichomoka kuchomoka, tukuje haraka. Ndio ule haraka. Uondokee mama uende kwa hudu. Sababu ukiwa na mama ni mama haezi huduma akiwa na katoto kadogo. Bwana asifiwe. Na hiyo mambo umeshuhudia juzi hapa tu, unaona pastor ama mtu anaenda na beba baraka na finally inakuwa shida. Bwana asifiwe. Hey, tena nipa jua hivyo. Ah, wakao. Imagine sasa ila ni wewe ni mnapinda tumaga balibali alafu nikuone ati uko hivyo. Ai. Wewe kama unaongezea ongezea mapema. Na ulize hiyo neighbor ako na wangapi? Muulize ako na wangapi? Ah, ulize hiyo neighbor ako na. Sasa baba yako haraka, mama yako haraka, mzee mama yake haraka na baba yake haraka haraka, waine wakifuatana fuatana. Ukijua uko na huduma ndani yako, siku moja wewe unaona kana kama utakuwa pastor, harakisha hiyo mambo. Usikome, usilale hapo ukisema ati uwape cup ya miaka 5 5, utahudumu Mungu lini? Ah, Heroda wa Karo akaranyita ndeto icio. Haleluya, tena nipa shika hiyo maneno, shika hiyo jambo. Lazima huyo mama azae haraka. Ale aondokewe na watoto hapo, waende shule na huko huko. Sasa ndio aweze kuomba kwa nyumba peke yake. Hey, tena nipa jua hivyo, jua hivyo, msalimie mwambie jua hivyo. Sasa unapookoka, unapoweza kushughulikia mambo ya roho yako, haleluya. Roho yako iwe safi, kwako ni kusafi, sufuria unakumudhaka vizuri ndani. Sufuria, unajua kuna mtu anaweza wekelea sufuria, wewe ni mgeni kwa mtu. Mtu wekelee sufuria kwa meza ama kwa gas ama jikoni. Rĩu ũrie saa hiyo no ngũnyua kwa. Aya ameenda mahali kama hapo akuta gai. Ah. Ngoja ipi. Ngoja ipikwe tu, lakini itabidi kabla izai hivi aombe mara saba aitakase ikiwa jikoni huyo mtu. Bwana asifiwe. Yaani sufuria haijai kusana na haijai kukutana na steel wool, steel wire, haijai tena mchungaji tena fika tunakutana na kana mambo mingi. Na mchungaji ngojea kachai. Na sababu nini nasema usitoke kama Mungu atakwambia usikule mahali unafaa kukula ama ukunywe. Sasa umeingia kwa boma, pengine jiko iko pale nje, kuna wakati jiko zinakuanga nje, haziko kwa nyumba, hazijajificha. Hey, unaona sufuria imetolewa. Ha. Unapoangalia ndani unaona haha nao Ngai okire. Hey, ulize hiyo neighbor sufuria zinakuwaga namna gani humu? Muulize hiyo swali. Muulize hiyo swali, sufuria zinakuwaga namna gani? Vikombe viko namna gani? Eh? Bwana asifiwe. Eni. How is that mesa? Mesa sasa tukienda iko na nini juu? Eh? Hiyo stuli iko na nini juu? Hiyo floor iko na nini juu? Maugali ya asubuhi na manyeni. The moment nyumba yako sio safi sana, usikubali kuanza maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Tell neighbor get that way. Simsalimie mwambie jua hiyo mambo. Sasa kutoka hapo mtu anapojijua, anapojielewa, kuna sasa ile for about si yako, si unasikia mambo yako sasa. Uwe msafi, ujielewe, ujiombee kutoka sirika hiyo mambo yote. Hata kama mchungaji atakusaidia, akusaidie mambo yenye ambayo ina qualify akusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoingia kwa mambo na deliverance service, inaendaga hivi sasa. Deliverance kwa kanisa inaendaga hivi. Deuteronomy inasema hivi. Si uchafu umeondoka? Deuteronomy 7. Deuteronomy 7. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 22 inasema. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 22.
Haleluya. 7:22 inasema hivi. Sasa si umekuja leo huduma. Si umekuja leo revival. Sasa inaendaka hivi ndio sasa mtu akafanikiwe na akainuliwe. Inaendaka hivi. Deuteronomy 7 verse 22 inasema, the Lord your God will clear away these nations before you little by. Listen here now. Si umeokoka? Si umekiri Yesu ni Bwana? Si umeombea kukasirika kumekuondokea? Si umesalia na mchungaji uchafu umekuondokea maishani? From there now unaanzaga sasa kuingia kwa mambo yenye inafugaga mtu na boma yao. Yeah? Sasa tunaingia hii jabu. Kwetu mchungaji tunauagwa na kansa. Kuna uanagwa na kansa. Kansa haiwezi ondoka sababu umeokoka hapa umepiga magoti. Inaweza okoka sababu ni ugonjwa, lakini ndani ya mtu kuna mataifa, kuna nations. Nations ni maroho, ni maufalme ambayo inakaaga watu ndani yako. Unajua kuna watu ndani yao hata wakienda kuomba wanaonaga watu mbele yao wakiwa kwa maombi. Hujaisikia mtu anaenda kuomba anaona kimzee fulani kimesimama mbele yake ama kimama fulani? Haleluya! Hiyo ni ya Kiswahili. Soma hiyo verse 22.
Verse 20.
Ehe.
Naye Bwana Mungu wako
Naye Bwana Mungu wako kutoka hapo, ehe.
atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.